Wakati wanawake wakiwa wahanga wakubwa wa madhara yatokanayo na matumizi ya nishati zisizo safi, baadhi ya taasisi zimekuwa mstari wa mbele kupunguza madhara hayo nchini. Moja kati ya taasisi hizo ni taasisi ya Fahari ya Mama iliyopo jijini Dar es Salaam, inayojikita kukuza uchumi kwa wanawake kwa kuwapa elimu ya utengenezaji wa mkaa mbadala.
Fahari ya Mama Tanzania ni taasisi inayohusiana sana na mambo ya kukuza wanawake kiuchumi pamoja na jamii kwa ujumla. Na pia taasisi ya Fahari ya Mama inajishughulisha na kutoa elimu mbalimbali kwa wanawake katika hasa swala zima la mkaa mbadala.
Mpaka sasa taasisi hii imevifikia vikundi 7 vya wanawake jijini Dar es Salaam na vikundi zaidi ya 14 mkoa wa Pwani. Pamoja na kuwafundisha, taasisi hii watafutia msaada wa kifedha ili wanawake hao waweze kuendesha shughuli zao, kama anavyoeleza Hadija Ahmed, katibu wa Fahari ya Mama.
Lakini pia Fahari ya Mama katika swala zima la mkaa mbadala tuna vikundi mbalimbali tumeanzisha hasa katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tuna vikundi kama 7 au 8 Dar es Salaam, na mkoa wa Pwani tuna vikundi zaidi ya 10, na hivi vikundi katika kila kikundi vina watu 15 15, ambavyo vikundi hivi tumewatengenezea ili waweze kutengeneza hasa huu mkaa mbadala. Na mkaa huu kuna baadhi ya vikundi wanatumia mashine ambao wameweza kujiorganize kupata misaada katika halmashauri, katika sehemu nyingine mbalimbali wameweza kupata mashine, lakini kuna wanawake wengine bado hawajapata mashine, bado wanatumia kutengeneza mkaa huu mbadala kwa kutumia mikono yao wenyewe. Kitu ambacho kilitushawishi ni kwamba kwanza kabisa swala la mazingira. Hilo ndo swala zito sana ambalo lipo sasa hivi, na serikali yetu ndio swala ambalo linalitazamia kwa upana mkubwa sana. Kwa na sisi kuhamasisha hilo, tumeona bora tuje na mkaa mbadala ili uweze kusaidia kwenye swala zima la mazingira, at the same time pia iwasaidie wamama kupata ajira zao wao wenyewe.
Mkaa mbadala ni miongoni mwa nishati zinazosaidia kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa na hivyo kupunguza uharibifu wa mazingira. Nishati hiyo ambayo ni daraja la kuelekea matumizi ya uhakika ya nishati safi na salama ya kupikia, ikitumika vizuri itasaidia kuwapunguzia wanawake athari za kiafya ikiwemo magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Nishati hiyo ni moja ya nishati safi zilizopo nchini zinazoweza kuwakomboa wanawake na jamii nzima ya Tanzania kuondokana na matumizi ya nishati zisizo safi nchini. Mbali na hilo, mkaa mbadala ni moja ya nishati rahisi zenye gharama nafuu, huku ikiwawezesha wananchi wa kawaida kumudu nishati hiyo. Si hayo tu, nishati hii ni rafiki wa mazingira kwa kiasi kikubwa, husaidia kutunza mazingira kwa kukusanya takataka kama vifuu, maganda ya ndizi, mihogo ambazo zingechafua mazingira, lakini ni malighafi muhimu katika utengenezaji wa nishati hii. Pamoja na hayo yote, mkaa mbadala hutoa ajira kwa vijana, wanawake na makundi mengine. Utakachokihitaji ni elimu tu na mtaji mdogo wa kuanzia ujasiriamali huu.